Bwana, karibu tena kwenye chemba ya wajanja, chemba ya stories za town, sehemu ambako unapata update na mastori kibao. Moja ya story kubwa sana ambayo siku ya leo tunakudropishia muda huu inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava anajulikana kwa jina la Konde Boy Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize sasa hivi ana lebo yake mpya ya Konde Gang, maana ya Konde Music Worldwide. Lakini pia kitu kikubwa sana ni kwamba tunafahamu alikuwa anafanya kazi na producer Bonga, mmoja ya producer ambaye anakubalika sana, lakini pia ndo amehusika kwa kugonga ile ngoma ya Uno ya mtu mzima Harmonize, yani Konde Boy. Kwa upande huu sasa hivi design kama Bonga pamoja na Harmonize hawako sawa. Ameweza kuweka wazi kila kitu kuhusiana na mtu mzima Harmonize na kuweka wazi kwamba kwa nini ameamua kuacha kufanya kazi na Harmonize. Anasema kwamba kwa kipindi cha nyuma hivi alikuwa anafanya kazi na Harmonize, lakini pesa ambazo alikuwa anapewa na Harmonize zilikuwa ni chache sana. Amesema kwamba mfano kuna kipindi ambako nakuta Harmonize yeye alikuwa anampa labda ni 20,000, 30,000, 50,000, hizo ndio hela ambazo anazipata, lakini hela kubwa ambayo alishawahi kupata kwa mtu mzima Harmonize ilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 1, na ni kipindi ambako alikuwa na matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho amefunguka. Akasema kwamba kuna kipindi Harmonize aliweza kumwahidi kumnunulia gari mtu mzima Bonga, lakini akasema kwamba akamwambia Bonga tafuta dalali wa gari aweze kutafuta gari kali nini, akampelekea pale dalali akapata gari pale, akampelekea kabisa mpaka ofisini, bwana mzigo huu hapa, yani chuma iko hapa, au sio? Lakini mtu mzima Konde Boy design kama akaicheki gari alafu akawa amekubaliana naye akasema akakausha. Kwa hiyo baadaye ile story ya gari kama vile design kama mtu mzima Harmonize aliweza kuikaushia. Lakini pia akasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea ambavyo vimemfanya yeye kuweza kushindwa kufanya kazi na mtu mzima Harmonize. Akasema kwamba kuna kipindi ambako Harmonize alikuwa design kama alikuwa anakwepa kwepa issue fulani hivi, kama vile mfano alikuwa anataka alipiwe kodi na mtu mzima Harmonize, lakini Harmonize yeye kwa upande wake akaona asimlipie kodi mtu mzima Harmonize akakausha, yani akaona hajachukua ile jukumu la kumlipia kodi. Akasema alikuwa anasumbuliwa sana na mwenye nyumba, ilikuwa imebaki siku moja kulipia kodi, kulipa kodi pale kwenye pango ambalo alikuwa anaishi, lakini Harmonize akawa anamwambia, yani alikuwa anamwambia Harmonize kwamba bwana kuna kodi na vitu kama hivyo, nisaidie kulipa hii hapa. Harmonize akawa kama vile anakwepa yale majukumu. Kwa hiyo ni kitu fulani Harmonize kama vile akawa anakwepa yale majukumu. Kwa hiyo ni issue fulani ambayo imemuuzi sana mtu mzima Bonga, na akasema kwamba kwa hiyo kwa kipindi chote ambacho alikuwa anafanya kazi na Harmonize, hela ambayo alikuwa analipwa hela ilikuwa hela ndogo sana, ndio maana akaamua kuweza kumute, yani kuacha kufanya kazi na mtu mzima Konde Boy Harmonize kutoka Konde Music Worldwide. Hizi ni issue ambazo amezizungumza mtu mzima Bonga. Hasa ni issue ambayo sisi tunajaribu kufuatilia na tuone kwamba Harmonize kwa upande wake yeye atajibu vipi. Hasa na wewe pia unaweza kudropisha comment yako, wewe unaonaje? Je, unafikiri Harmonize kweli anaweza kafanya kitu kama hicho au ni lawama tu ambazo wanampelekea mtu mzima Harmonize, Konde Boy na vitu kama hivyo? Wengine wanasema kwamba Bonga labda anatafuta umaarufu kupitia kwa Konde Boy Harmonize, lakini inaonekana kwamba vile jamaa yuko busy sana mtu mzima Bonga. Tunazidi kufuatilia ukweli uko vipi, na unavyojua sasa hivi kama vile Harmonize yuko busy sana na msanii wake mpya anajulikana kwa jina la Ibra, mmoja msanii ambaye sasa hivi anafanya poa sana na ameachilia EP yake ambayo inaitwa Step, ambayo inafanya vizuri sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Tunazidi kufuatilia mambo mengi ambayo yanatokea nyuma ya Konde Music Worldwide, lakini kikubwa zaidi ambacho tunazidi kufuatilia pia ni jinsi ambavyo Harmonize yupo kwenye industry na jinsi ambavyo anajitahidi kuweza kupambana na lebo ya WCB Wasafi, kwa sababu ukiangalia design kama kuna ushindani mkubwa sana kati ya mtu mzima Harmonize tangu atoke WCB Wasafi, kumekuwa na vijembe sana kutoka kwa WCB Wasafi. Mashabiki kama vile pia wao wameanza kama vile kumsusia na ngoma zake, kwa sababu hata speed ukiangalia Harmonize kwa perform kama vile imepungua, lakini wanasema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye ameonyesha kuweza kustahimili kwenye industry licha kwamba amekutana na changamoto nyingi sana. Unafahamu kwamba kuna kipindi pia hapa nyuma aliweza kufutiwa nyimbo zake mara kadhaa, umeona, na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akituhumiwa sana kuweza kuiba nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta anakutana na changamoto, mara amefutiwa nyimbo, unakuta mara anadaiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana ambazo zinatajwa kwamba Harmonize saizi anakutana nazo sana. Ni moja kitu kikubwa sana. Sasa kama ukijaribu kufuatilia pia kwenye industry kwa muda huu, design kama ushindani umekuwa mkubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia kama mashabiki wa Alikiba wao pia wana nguvu sana ukiangalia, yani kuna watu wanasema kwamba Alikiba still ana nguvu kubwa sana kuliko Harmonize. Kuna watu wanasema Harmonize Sasa hivi ana nguvu sana kuliko mtu mzima Alikiba. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Diamond naye kwa upande wake anaonekana kuweza kumkaushia Harmonize kwa namna fulani, japo ameonyesha support kiwango fulani, lakini Harmonize naye kama vile alikausha, kwa sababu unakumbuka kipindi ambako mtu mzima Harmonize alitoa album yake ya The Afro East, ambako Diamond Platnumz aliweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha kwamba amemsupport Harmonize na kusema kwamba Afro East album ya Harmonize iko ready, congratulations Harmonize, na akasema kwamba unaweza ukaipata hiyo album kwenye platform zote za mitandao ya kijamii. Na kama utakuwa unafuatilia pia kwenye platform zote sasa hivi album ya Harmonize ni moja kati ya album ambayo inaongoza kwa kuwa na streams nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye platform zile za mitandao ya kijamii au sio, kama vile Audiomack, Boomplay na vitu kama hivyo na sehemu zingine zote. Lakini ukiangalia YouTube performance yake sio kubwa sana, lakini still ni moja kati ya album ambayo inafanya vizuri sana. Siku za karibuni Harmonize aliweza kutujuza kwamba kwa jumla ya streams ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zipo kama streams milioni 78. Kwa hiyo akasema kwamba ni streams kama milioni 78 kwa platform zote duniani, na ikawa ni moja kati ya album ambayo inafanya vizuri sana kwenye mtandao wa kwenye platform ya Audiomack na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni issue fulani ambayo ni kubwa sana, na watu wakasema kwamba Harmonize hata kama ametoa ile Afro East labda haiwezi kufika mbali, kitu kama hicho. Na kama utakumbuka pia kipindi ambako Harmonize aliweza ku launch album yake ile ya Afro East pale Mlimani City pale, ilikuwa ni bonge moja hivi la launching ambayo imefanyika pale, na hakuna mtu ambaye ameshawahi kufanya kitu kama kile East Africa, au sio? Na kwa Bongo ilikuwa ndo mara ya kwanza, na alifunika sana mpaka kipindi ambako nakumbuka Mwijaku akaingilia pale kati akazungumza akasema kwamba Afro East ni album ambayo launching yake haijawahi kutokea. Hata kina Chris Brown walikuwa wanafuatilia hiyo issue na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kwa upande fulani hivi ni album ambayo ilitisha sana kwa namna moja au nyingine, lakini ukijaribu kufuatilia kwa sasa hivi Harmonize kama vile amekaa kimya, na tunakumbuka kwamba sio siku nyingi ametoa video yake ya siku za karibuni, unajua ametoa album video yake ya Fall in Love, moja kati ya ngoma kali, track moja makini sana, ambako ndani yake pia ile video iliweza kuzua gumzo jinsi ambavyo ametumia ubunifu mkubwa sana. Yani ngoma ni kali fulani hivi, dancing au sio dancing, yani ni ngoma fulani hivi kali, na mrembo ambaye alitumika kule kwenye ile video ndo alitisha zaidi, kwa sababu ni mrembo fulani hivi mkali sana, na ile video ilikuwa ni inatisha sana, na ni video ambayo imetrend sana hadi sasa hizi. Ukiingia YouTube unaikuta ipo kwenye trend, bado inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande fulani Harmonize anatisha sana kwa sasa hivi na anajitahidi sana, na ukiangalia performance ya Harmonize pamoja na jinsi ambavyo anaupeleka mziki wake sio kama jinsi ambavyo labda wengine wanafanya, kwa sababu Harmonize ukiangalia analenga pia na soko la nje, japo kwamba kwa Bongo inaonekana Bongo vile kama hawamfuatiliki hivyo, kwa sababu watu wanaangalia akitoa nyimbo kuifikisha milioni 1 pia kidogo inakuwa ni mtihani, tofauti na Diamond Platnumz. Unajua Simba lazima tumpe heshima yake, yaani haijafika siku moja kama Simba hajafikisha 1 million views kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho watu washaizoea kwamba lazima ngoma ya Diamond igonge million views ndani ya chini ya masaa 24. Ni kitu fulani hivi kikubwa sana, lakini Harmonize kwake kidogo imekuwa ni mtihani. Na ukiangalia pigo za Harmonize sasa hivi, jinsi ambavyo anaupiga mziki wake, anaupeleka ki Nigeria zaidi ukiangalia, na labda anataka kuupenyeza kwenye soko la dunia kabisa, kwa sababu unajua hata lugha ambayo anatumia ni lugha ya Kiingereza ambayo kwa Bongo kidogo inakuwa ni mtihani kwa watu wengi sana. Lakini kwa upande wa Harmonize, yeye anaonekana kabisa kwamba kama vile anatisha nayo sana, yani anajitahidi sana kuitumia hiyo lugha ili mziki wake uweze kueleweka vizuri na kwa watu wengine. Ni kitu ambacho anakifanya Harmonize ambacho inaonekana kabisa kwa upande wa entertainment kutoka 255, au sio? Lakini tuendelee kusikilizia tuone kwamba performance yake itakuwa vipi, vitu kama hivyo, yani performance ya ngoma zake zaidi kwenye platform za kwenye mitandao ya kijamii itakuwaje, na tunazidi kufuatilia pia performance yake kwa nje ya Bongo ikoje. Unajua kuna sehemu zingine unakuta labda Bongo performance ni ndogo, lakini labda unakuta kwa Nigeria unakuta labda stream zake labda zinakuwa ni kubwa sana, yani anafuatiliwa sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutazidi kufuatilia. Kama kuna kipindi ambako unakuwa unakumbuka kipindi Kulikuwa na ushindani yule jamaa kutoka Nigeria akazungumza akasema kwamba moja ya msanii ambaye anafuatiliwa kutoka pande za Nigeria ni msanii Konde Boy, lakini Diamond ilikuwa kipindi cha nyuma Diamond na Vanessa, no, Diamond na Vanessa, lakini kwa sasa hivi mtu ambaye ana hit kutoka pande zile za Nigeria ni Konde Boy. Kasema kwamba ni Konde Boy pamoja na Navy Kenzo Aika pamoja na Nahreel na ngoma zao kali sana kama ile katika au sio? Nimekudropishia hiyo hapo, unaweza ukadondosha comment yako hapo chini, lakini zile story kali za Kinyamwezi unapata hapa ndani. Una mute na sisi kama kawaida hadi next time.